For your safety, like ikienda kwa nyumba itaibiwa ama itachomeka.
Unajua, ngoja Ezra.
For your safety, bro.
Sikiliza ngoja, unajua kwa hivi Ezra. Maybe naekaga kwa Bible juu kwa gari, ndo maybe nikitoka, unajua huku kwa nje unaweza patana vitu zimewekwa huku. Unaona?
Safety Biblia.
Uongo.
Si ndio, you know.
Biblia haiwezi
Alafu another thing,
Kwanza kila
anguka.
alafu sikiza Ezra, angalia.
masaa.
I like reading the Bible. Hata muulize ni mara ngapi hapa hivi nimekuwa nikisoma Biblia kwa simu.
Lakini mbona isikuwe kwa nyumba? Mbona unasema for your safety inakaa kwa gari nje lakini siingie kwa nyumba?
Haya, pia kwa wardrobe kulikuwaga na ingine, kwa wardrobe pia kulikuwaga na ingine.
Ni kweli?
Kwa wardrobe.
Mimi sijaiona.
Uliingia wardrobe gani?
Sijaiona.
Unajua dem anaingia kila mahali akiosha, maybe hajaiona Bible, maybe hawezi kuwa anadanganya.
Pale kwa zile vitabu zangu za shule.
Labda dictionary.
For your safety, that's why una Bible kwa nyumba, for your safety. Ajua hii ni kubwa. Hapa kuna evidence kidogo. For your safety huwezi kuwa na Biblia kwa nyumba. Which safety are you talking about?
Mimi naongelea mambo na ile vitu unapata kwa barabara zimetegwa, Biblia inakusaidia, unaona?
What about kwa nyumba? Mbona
Kwa nyumba sikuwaga ni ile habit ya kuingia nimebeba Biblia. Sikuwaga ni hiyo habit juu hata vitu zangu most kwa za kazi nilikuwa naacha kwa gari. Maybe tu naingia na laptop kwa yangu huko, so nitarudi nayo huko na niende job.
Mimi lazima niwaambie tu kweli. Mimi hatuwezi rudiana na huyu msee.
Lakini anakupenda vi.
Sawa, lakini shosho yake bado.
Sasa ama tuongee na shosho yake maybe. Atuambie ukweli nini, tunaweza mtafuta tumuulize nini anaendelezanga.
Usimwambie tena mchawi. Zi.
Utaki tumtafute maybe tumlete hapa kwa show atuambie nini anaendelezanga nini.
Kuna kitu sikumwambiaga. Shosh passed away last month.
Yeah?
Wow.
Ati?
Shosh alipasigi last month. Nikajaribu kukupigia simu hukupokea.
Maro. Najua bado na maroho zake.
Sorry for that, bro. Sorry for that, bro. Shosho amepass already.
Hadi mimi nashuku, acha nikwambie, mimi hakuna vile wanaweza toka familia mzima nje, hata huyu ni mchawi, wote hivyo, lakini ni Kenya wachawi.
Nini ashaifanya ukora ni kama yeye ni mchawi kabisa.
Hao wote ni wachawi, acha tu nikwambie, wewe mnaweza toka aje nje saa
Nini?
Haya, niulize swali, uko na
6 za usiku?
Saa sita, unajua hii saa 6 usiku bro, tuambie tu kweli nini happen.
evidence kwa mchawi? Sina kwambia nilipeleka tu nguo si unaona.
Like be honest. Unajua acha nikwambie sasa, acha nikwambie bro, mimi ni mwanaume. Mimi ni mwanaume. Sawa? Na najuanga wanaume tunapenda kudanganya sana. Lakini just for you, let me tell you, for your relationship, umwambie ukweli, ajue venye atadili na ukweli kuliko
Sisi sidanganyi unaona.
Sasa hiyo ukweli ndio sasa hatuwezi deal na jumuiya yake, wala mimi siwezi rudi tena kwa wachawi.
kumdanganya.
Mimi imagine mimi am a Christian. Na siwezi ingia kwa hiyo nini geng yao.
Sasa bro, na unaona ni kama utajiri wao ni wa kawaida.
Basi watu wa kawaida. Mimi acha nikwambie, ukiingia kwa hiyo nyumba ndio utaamini nakwambia, utalala hadi usiku mzima. Masauti mara ndio wametoka nje wako na mavitambaa, mara unapata hadi na mapembe.
Bro.
Mimi siwezi rudi huko.
Aya, mbona hukujanionyesha kuna kitu hapo kwa nyumba yangu?
Kuonyesha na ulikuwa unajua.
Sijai jua, hujaniambia? Hujaniambia?
Mimi siwezi rudi huko. Bado ulikuwa unajua tu chini ya kitanda yako kuna pembe.
Mimi sijai jua, sijai jua, sijawahi
Bro, ulikuwa unajua kama chini ya kitanda yako kuna pembe?
Kila room kulikuwa na pembe.
jua.
Mimi sijui ni za nini.
Mimi sijawahi jua.
Sasa hizi pembe ulikuwa unazitumia kufanya aje?
Si ndo nakwambia mimi sijawahi jua kama kuna pembe chini ya bed.
Hujaijua ni nyumba yako.
Sijawahi jua, unaona?
Unajua mimi nimeishi kuambia na mabeshte wangu, hiyo familia chungana nayo, wakwangi wazuri.
Sa
Ndio maana hadi nashuku hizo pesa zote zenye wanakuanga nazo, mimi hadi siziamini.
Sasa bro, huyu dem anakupenda sasa, eh? Sasa itakuwa aje? Like huyu dem anakupenda ni venye anaogopa shosh. Already shosh asha pass away. Ni venye anaogopa familia yenu bro.
mimi nisha move
Anaogopa uchawi.
Familia yenu yote.
out, mimi nisha move out. Nisha move out kwa nyumba.
Already ame move out. Si hata simrudiane uone kama ita change.
Sasa tunarudiana je na wazazi wanawezi tikia?
We?
Unajua mimi siwezi fanya mistake moja yenye nitaishi kuregret my whole life.
Hata pia nikwambia Ezra, unaona? Ngoja nikwambie Ezra, siku hizi mimi tangu ni move out siongeagi, nimekwambia mtu naongeaga naye ni mama. Na mama naongeaga tu naye nikimsalimia tu.
Wewe ongea na wao. Tena nikwambia mimi siwezi make decision yenye nitaishi kuregret.
We? Bro. Sasa utafanya aje?
Atafute tujue. Mimi najua familia yao wanataka wewe msichana mwenye anaweza itikia kuwa mchawi ama ingia kwa hiyo ni hizo mavitu hizo zao. Unajua pia mimi ni Mkikuyu, yani Mkamba.
Nimekuuliza shosha.
Hata unaona hata wataki hivyo. Wanataka Mkamba.
We?
Si nimekwambia mwenye kwaga anataka hivyo ni shosh. Asi ashaenda.
Mama yangu, yani unaona kwa wote mimi siwezi waamini. Hakuna mtu anaweza, hakuna yake hatusikizanangi, hakuna mtu tunasikizananga tunaye kwao.
Bro, mamako
Mimi acha tu nikwambie, mimi hatuwezi. Hatuwezi.
Bro, sasa hii imekuwa tricky guys. Kitu na feel hata sijui niseme aje. Hii imekuwa tricky sana. Sasa familia iko na uchawi, mashetani na mai. What? Mimi sema nishai date vitu fani lakini hii ni kali. Sijui nitadili aje na hii. Sasa kai. Mimi niko confused. Bro, sasa we? Hebu mwambie ukweli. Amua tu leo uamue kumwambia ukweli maybe.
Mchawi. Naona hata akitikia bado tu hatuwezi rudiana.
Wa? Hebu mwambie ukweli, mwambie kitu yenyewe. Baadhi, hebu nikuulize swali. Ni nini hiyo yenye unakaa nayo kwa akili ama kwa moyo? The only secret yenye hujaiambia mtu. Hebu mwambie the only secret yenye unajua hujaiambia mtu.
Mimi kuna secret naekaga. Yenye inasemaga sijaiambia mom nilikuwa nampenda. Unaona? Hata alitokaga kwetu akuwa na boli yangu.
What?